So watu wangu ni ajeni. Sasa huyu msichana mwenye mnaona hapa anaitwa Ann Mutiso, na Ann Mutiso alikuwa anaishi Pipeline Embakasi Kware, if I'm not wrong. Na huyu Ann Mutiso as we speak right now, mumeona kwa page za ma DCI amekuwa most wanted. Yani huyu dem, yani sijawahi ona dem kama huyu. Guys, wacheni niwaambie vitu za wenyewe usiwahi cheza nazo. Usiwahi cheza na vitu za watu wake, especially pesa. Huyu dem iko hivi. Huyu dem ni wa Chedhivo, sijui Muthetheni. Alikuwa treasurer wa a specific group. Nimeletewa stori zake na watu kadhaa. Yaani, wacheni niwaambie, pesa ya mtu kama hujui mahali imetoka, usiwahi cheza nayo. Na kama mtu amekufanyia uzuri, kumbuka kurudisha mkono. Saa zingine wacheni niwaambie, unaweza kuwa uko in a very bad situation. Yaani kazi yako ukipata pesa zinapotea, ama maybe ukipata job mzuri unafanya mwezi mmoja unafutwa, ama maybe ukipata mimba zina miscarriage, Ama maybe ukiolewa hapa unafukuzwa, unaenda unaolewa hapa kumbe wewe hujui. Kumbe ni maombi ya mtu mwenye ulimchafulia jina bure, ama maybe ukakimbia na pesa zake. Huyu dem as we speak right now amekuwa wanted. Kwa nini? Na ni dem mzuri sana, mzuri. Amekuwa wanted kwa sababu amekimbia na pesa ya watu. Alikuwa treasurer wa specific group, lakini huyu dem amekacheza vibaya. Kama ni mimi yeye ningejitokeza, my friend, mi ningejitokeza tu niwaambie vile kulienda. Unajua watu huelewa, lakini the moment unaenda kujificha, ujue sasa hapo ndio watachukua ile lego, yani ndio sasa watakufuata vizuri na watakushika, and it will cost you for nothing. Kama ni mimi yeye ningejitokeza tu nielezee watu vile kulienda. Juu man is to error, na mtu huanguka. Na kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Huyu demu, yani wacha nikwambie, sijui ni shetani ama ni nini. Yaani Kware mzima watu wanalia juu yake. Kware mzima, sijui kama mnajua Pipeline Embakasi Kware. Mahali kulikuwa kumerushwa watu huko, na hiyo place inakuanga na miathara sana. Yaani huyu dem amefanya wamama wa baba walie kama watoto. Sasa wengine hata wameshaenda ushago. Yaani huyu dem ni kama ametoroka na almost 3 million za watu. Na to make the matter worse, sasa ajui kama watu wanajua kwao. Ni watu tu, watu wanajua kwao. Naoni kama analetea wazazi wake laana na aibu. Juu guys, niambie, wakati ambao vitu, unajua mimi sijawahi ona vitu zikichotwa. Nasikianga tu watu wa loan wanachotanga vitu, mara hata kama ulikuwa na gari inakuwa auctioned. Sijawahi ona. Lakini saa hii huyu dem, yani wataenda kumfanyia unyama. Juu amekataa tu kujitokeleza na kujielezea. Legal process ishaanza. Dem ndio huyu, hataki hata kuongea, hataki kujitokeza aseme ako wapi. Yani I feel for her. Mimi nimejiiba nikuje hapa nimwambie mahali yako. Okay, ametoroka na pesa ya group inaitwa Katune. Sitaki kutaja jina guys, lakini ni huko Kware. Imagine walikuwa wamejipanga. We, sasa nacheka na mimi niko hapo. Haki mimi nasikia vibaya pia. Yaani mna save over 1.3. Alafu mtu anakuja, hey, acheni niwaambie, usiwahi cheza na pesa ya mtu kama unataka maisha mazuri na marefu. Juu the moment utacheza na pesa ya mtu, you might end up killing yourself. Guys, I'm telling you the truth. Pesa ni shetani. Na unachukuanga tu unasema wacha nichukue kamia.
Wacha nichukue 200, wacha nichukue 300, nitarudisha nikipewa specific chama. Huyu demu alikuwa mzuri sana, sijui ni shetani alimuingia ama ni nini. Sasa ametoroka na pesa za wenyewe, ako wanted, watu wanajua kwao. Eh? Unajua hii Kenya ni dogo sana, huwezi jificha. Hata forget about Kenya. This planet Earth is, yani ni planet Earth is very small. Under the sun huwezi jificha. Hata uingie kwa maji, hata uingie kwa msitu mgani, my friend, utachukuliwa hapo. Serikali inakuanga na mkono mrefu sana, itakuchukua hapo. So kama kuna mtu anajua huyu dem, Kama kuna mtu anajua huyu dem, mwambieni tu atafute any of the committee member wa Katune. Mimi sitaki kuongelelea hizo magroups zingine na sitaki kuongelelea watu wa Kware at large, nataka kuongelelea tu group yetu. Inaitangwa, sitaki kutaja jina. Acheni tu nitumie the word Katune. So kama unajua huyu dem, mwambie atafute either any of the committee member wa hiyo group, amwambie vile kulienda, ama akuje a face the whole members, awaambie what really happened. You guys, watu wanagoja wafanye investment na wagawane hiyo pesa ingine, lakini yeye ameepa na pesa ya watu. Anaitwa Ann Mutiso. Tulimpeleka event hata ilikuwa kubwa sana na hata mtu haezi appreciate haki. Unafanya hivyo wakati ambao unapelekwa kwa event alafu unapotea. Unafanyanga hata wengine waonekane kama watapewa, watapelekwa alafu wapotee. Tulimpeleka event ilikuwa ya kwenda kuona wazazi wake na it was very colorful, it was a very big one. Lakini alipotea. Amepotea saa hii. Yaani the moment watu wanagoja sasa waende wafanye investment na wagawane a specific amount of the money, ndio anapotea the last minute. Alafu sasa anajiona akiwa mjanja sana. Hata simu akipigiwa ashiki, afanyi nini? Eh? Forget about hiyo Katune. Yeye ndio alikuwa treasurer na ndio akona pesa zote. Sasa kuna watu wengine wamemudai kwa magroups. Alikuwa amepewa pesa mzuri sana. Na usikuwa unafurahishwa na kupewa ati pesa mingi yenye huwezi ukalipa. Hata afadhali upewe 10,000 pesa yenye unaweza rudishia mtu. Lakini huyu dem sasa itakuwa funzo kwa wengine. Mimi nimekuja hapa tu kumuonya na kumuibia siri, mali yako ajitokeze tu. Atafute watu. Sasa nani huyu ananipigia? Ajitokeze tu atafute hao watu nimesema. Guy, mamangu ananipigia, so hebu acheni nipigie mamangu. Na mwenye anamjua amtafute ampigie. Bye bye.